Kulikuwa na maswali mengi mengi ambayo yalikuwa yanatoka kwenu kuhusiana na watu waliofariki kwa sababu ya kunywa pombe ya kienyeji aina ya gongo na kusababisha jana watu 9 walikuwa, lakini ameongezeka mmoja na sasa jumla ni watu 10 wamefariki dunia. Jeshi la Polisi Kanda Maalumu ya Dar es Salaam inaendelea na upelelezi wa kesi kwamba mnamo tarehe 4 wa 10 2017 kwenye majira ya saa 10 kamili alfajiri tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi aitwaye Matiko Ramadhani mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Kimara eneo la Stopover, kwamba tarehe 3, akitoa taarifa kwamba tarehe 3 wa 10 2017 majira ya saa 11 jioni ndugu yake aitwaye Maleo Ramadhani mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Stopover, kwamba alirudi nyumbani kwake akilalamika kuwa tumbo linamuuma, na pia alitoa taarifa kwamba anaishiwa nguvu, lakini pia kusikia kizunguzungu, na kumwelezea kwamba ameanza kujisikia hivyo baada ya kunywa pombe ya kienyeji kwa mama mmoja anayeitwa Anoza. Alimpeleka baada ya kupata taarifa hizo, alimpeleka hospitali ya Mwananyamala, na baada ya kupata matibabu alirudi naye nyumbani akiwa anajisikia nafuu, lakini alipofika nyumbani na kukaa muda alifariki dunia. Wakati tukio hilo linaripotiwa, baada ya muda tulipokea pia taarifa kwa mtoa taarifa mwingine aitwaye Paula Kisangila mwenye umri wa miaka 53 mkazi pia wa Stopover, naye alieleza kwamba aliporudi nyumbani kwake kutoka kwenye shughuli zake majira ya saa 5 usiku hakumkuta mlinzi wake anayejulikana kwa jina la Yona. Yona ni Masai mwenye kukadiriwa kati ya miaka 20 na 30, naye ni mkazi wa Stopover. Walipojaribu kumtafuta baadaye walimkuta akiwa amefariki dunia nje ya uzio wa nyumba aliyokuwa analinda. Lakini taarifa zaidi zilibainisha kwamba na yeye alikuwa miongoni mwa watu walioshiriki kupata kinywaji hicho ambacho ni pombe ya kienyeji aina ya gongo iliyopelekea pia kifo chake. Aidha, taarifa nyingine zilipatikana kuwa kuna watu wengine 7 wamefariki dunia kwa kunywa pombe hiyo ya kienyeji na miili yao ilikuwa pale hospitali ya Mwananyamala na hospitali ya Tumbi Kibaha ambako wawili walipelekwa na baadaye kufariki dunia. Na wataja wawili, Masai Yona na yule wa kwanza, lakini sasa yafuatayo ni majina ya miili mbalimbali iliyo hospitali ya Mwananyamala ambayo nao wamefariki kutokana na tatizo hili la kunywa hiyo pombe haramu aina ya gongo na kupelekea mauti ya wafuatao. Moja ni Mohamed Issa, umri wake ni miaka 67, ni mkazi wa Kimara eneo la Saranga. Wa pili ni Barugu Rashidi, yeye ni umri wake miaka 64, ni mkazi wa Kimara pia Saranga. Watatu ni Stanslaus Joseph, umri wake miaka 58, ni mkazi pia wa Kimara Saranga. Wa nne ni Stephen Isaya, umri wake miaka 61, ni mkazi wa Kimara pia Saranga. Watano ni Monika Rugaillukamu, yeye umri wake ni miaka 42, ni mkazi wa eneo hilo la Saranga. Sita ni Alex Madega, umri wake miaka 41, ni mkazi wa Kimara Korogwe.
Wa saba ni Hamisi Mbala, umri wake miaka 35, ni mkazi wa Kimara Golani. Wa nane ni Ekson Nyoni, umri wake miaka 28, ni mkazi wa eneo la Kimara, eneo la Stop Over. Upelelezi wa awali uliweza kubaini kuwa eneo la tukio ilipokuwa inauzwa pombe haramu hiyo ya kienyeji iliyopelekea mauti ya watu hao 10 sasa ni eneo ambalo limeshabomolewa na kikabakia kipagara, mahali ambapo mama huyu anayeitwa Anoza ambaye naye ni marehemu alikuwa naye ni miongoni mwa watu waliobomolewa, lakini alikuwa anatengeneza pombe haramu hiyo ya gongo au anaitafuta anapojua na anaipeleka kwenye hicho kipagara kwa ajili ya kuwauzia wateja wake.